Esma ameweza kuwajia juu wale wote ambao wanamfuatilia maisha yake, haswa haswa awa wasemaji. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Esma ameweza kuweka Insta story masaa machache yaliyopita ameandika ya kwamba wasemaji uchwala kujitia wasemaji, alafu mkome kunitaja katika vinywa vyenu, alafu muwe mnataja jina langu vizuri, sio Esma. Anasema kwamba sio Esma, naitwa Esma. Kisha akaweka ile emoji ya kukasirika, mtu kama amefula hivi. Hii ni kutokana na baada ya watu kuonekana siku mbili tatu hizi wanamvaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Esma, usichokijua leo ameweza kuweka zile message ambazo watu humchatisha kwa kumwomba msaada wa pesa ama kazi, na akasema kwamba hawa watu ambao wananyomba pesa na msaada ndio watu ambao wanaongoza kumsema vibaya. Hivyo Esma ameamua kukasirika sasa na kuanza kuziscreenshot na kuanza kuziposti. Akasema kwamba wengine wamemwomba msamaha, hivyo ataposti message zao. Sasa sijajua Esma ni nini haswa huko kimemkuta kati yake yeye na watu wake wa karibu ambao ndio hao ambao wanamuomba msaada, wengine walikuwa wanamuomba kazi za ndani. Sasa sijajua ni kitu gani kimetokea, na mwisho wa siku akaenda kuwavaa wale wasemaji of course, na kusema kwamba ataki asome katika vinywa vyao, na akasema kuwakosoa yeye aitwi Esma, yeye anaitwa Esma of course. Sasa huko mambo yamekuwa sio mambo. Esma dada yake na Diamond ameweza kuvuruga hali ya hewa huko katika mtandao wa Instagram. Cha kufanya subscribe katika YouTube channel yetu uwe wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani, lakini pia like, share, comment. Huyo ni dada yake na Diamond, Esma Platnumz, amewajia juu wasemaji na wale wote wanafiki ambao wanaojifanya wanamuomba msaada alafu wanamsema vibaya. We feel me? Of course, until next time kwa habari zaidi. Bye bye.